Mbona halinywi?
Mama Stella, kunywa. Kunywa Stella mwanangu. Stella mwanangu. Stella. Mwanangu, kwani umekunywa sumu Stella mwanangu? Ya Allah, Stella. Ni nini? Stella. Stella. Pole pole mwanangu, pole. Pole Stella.
Mama.
Pole mwanangu. Stella, kwani unaenda kunywa sumu mtoto wangu Stella? Mwanangu. Stella.
Panguse hivi hapo mama.
Mwanangu mama Stella.
Dada, kitendo kilichofanyika jana mimi sikupendeza nacho. Kutaka kujiua, yani ni kitu ambacho kimeniumiza sana kichwa. Dada, unatambua kabisa katika familia yetu tuko wawili. Wewe dada, mimi kaka. Na dada, mimi ndo naweza kukusaidia tu. Na leo sitaki ugomvi wowote. Ninachotaka ni kukusaidia wewe. Naomba uniambie kwa nini jana ulitaka kujiua?
Hamna kitu, haki ya Mungu tena. Mimi ningekwambia.
Sikiliza dada. Naomba tu nielewe kitu kimoja kwamba mimi sina nia mbaya ya kutaka kufanyia wewe. Na japo natambua kwamba mimi ni mkorofi, ila leo nimekuja tu kwamba nikusaidie. Naongea na wewe hapa kama kaka na dada. Sasa unategemea kwamba mimi sikufanyia kitu chochote tu, ila nataka nikusaidie.
Hamna kitu.
Stella, Stella dadangu. Hivi unafikiria nani anaweza kutoka nje akaja kukusaidia wewe kama sio mimi? Naomba uwe mwazi. Unielezee vizuri tu, afu mimi nitajua jinsi gani nikusaidie.
Hamna tena, haki ya Mungu tena. Mimi ningekwambia ukweli hata hamna.
Dada, sasa siku hizi kwamba tunadanganyana sasa, si ndivyo?
Nani? Ni Shangwe kaka.
Stella, unajua mimi nakushangaa. Sasa utakaposema kwamba ni Shangwe, Shangwe jana hakuwepo. Wakati wewe unagagaa hapa Shangwe hakuwepo, tulikuwepo mimi na mama. Sasa hivi unaniambia Shangwe, Shangwe kafanya nini sasa?
Nani? Mimi hapa Shangwe.
Shangwe nini?
Mimi hapa mimi nampenda Shangwe kaka.
Unasema? Stella unasema? Unampenda Shangwe? Sikiliza Stella. Yaani huo ujinga unaoongea mimi siutaki kabisa, umenielewa? Naomba nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe umefikiria katika kichwa chako eti unaenda kupendana na Shangwe? Kwa mapenzi yanakuchukulia muda eti? Tegeza Stella. Ubwo buranda ke kabisa jenda bugomba urumva?
Ndagusavye kigongwe.
Naomba unielewe kitu hiki kimoja. Unatambua kabisa kwao kwa kina Shangwe baba yake alifungwa. Wale ni majambazi. Unataka kutuletea kabila ambazo ni za kipumbavu kabisa. Unaona anaendana na sisi hapa. Sikiliza Stella. Chungu amba kuja kukitenga ndakimenya jewe na sitaki iwe majuto kwangu. Pumbavu.
Karibu.
Haina haja ya karibu yako. Sikiliza Shangwe, nadhani unazifahamu taarifa zangu za hapa kijijini na unatambua kabisa mimi nina roho gani. Shangwe, sitaki nikutende wewe kibaya. Sikiliza Shangwe, Stella ni dada yangu mimi, na dada yangu ninampenda kuliko hata mimi ninavyojipenda, na taarifa zako ninazo. Dada yangu kanywa sumu kwa sababu yako wewe.
Sasa mbabe, mbona mimi bado sijakuelewa? Una maana gani hasa?
Utanielewa tu siku nikitaka kutoa kichwa chako kwa panga hili. Shangwe, naondoka. Dada yangu nikimzika, nitakukata kichwa chako kwa panga hili, na hata kama panga langu likiwa butu, utaniona mimi nani. Na kama kakwi ukijua mimi kutoa kichwa au kutoa sikio au kukutoa ile jicho lako sioni hatari. Kaa mbali na dada yangu.
Ah. We dada we. Dada. Samahani kidogo nakuomba. Samahani basi mdogo wangu nakuomba kidogo tu. Mdogo wangu nakuomba dakika moja basi njoo nikuagize. Habari za saizi.
Sawa.
Wewe ni mwenyeji mazingira haya?
Ndio.
Unamfahamu Stella?
Stella namfahamu rafiki yangu.
Samahani kimoja. Unaweza ukaniitia Stella?
Ndio nakuita.
Basi nisaidie. Fanya upesi basi. Ila usimwambie kama ni mimi niko.
Haya. Haya.
Haya.
Ni mdodo, mwali wetu ni mdodo.
Stella. Stella, hey, unaitwa na Shangwe.
We, Shangwe yuko wapi?
Yuko pale shimo la simba msubiri.
Shangwe. Mambo. Sumeni.
Hivi Stella, kuna kitu chochote kibaya nimewahi kukutendea wewe? Ama la nimewahi kukusononesha labda pengine?
Hapana.
Basi ni kosa gani ambalo nimewahi kukufanyia katika maisha yako yote?
Hamna kosa Shangwe, kwani kuna nini jamani?
Ni kipi usichokifahamu wewe? Stella, wewe unafahamu kila kitu. Na mimi nasema hivi, hata wewe pia utakuwa umehusika katika hili. Maana haiwezekani wewe umwagize kaka yako aje anifuate nyumbani mimi, anitishie maisha, anisononeshe.
Mimi.
Kumbe nani sasa?
Ha.
Hivi kwa nini unapenda sana kuitafuta hasira yangu?
Shangwe, wewe ndio unajua jinsi gani mimi nakupenda. Sasa nitaanzaje kumtuma kakaangu aje akusononeshe?
Unanipenda sio?
Ndio.
Sasa nikwambie kitu. Kama mapenzi ndio haya, mwisho.
Shangwe, sasa hivi utakuwa tu unanihukumu mimi bila makosa.
Kwanza naomba uniachie mkono. Sikiliza nikwambie. Akuagiza kwa kaka yako, mwambie kwamba Shangwe alitoka hapa na alionana na wewe, kakuagiza kwamba akae mbali na maisha yangu. Tafadhali kabisa naomba mniache na matatizo yangu. Matatizo nilionayo yananitosha. Na sitaki niwe kero katika maisha yenu, sitaki muwe kero katika maisha yangu. Naomba tuachane. Yaani tuachane huru kabisa. Bila shaka utakuwa umenielewa na ujumbe huu utafika.
Basi njoo basi tuongee tuyamalize Shangwe.
Wewe utakuwa umenielewa. Nimekuagiza ujumbe ufike.
Wewe.
Mama.
Njoo. Unanifahamu mimi?
Kaka, mimi nakufahamu wewe mbabe. Tena wewe unaweza kaua mtu kwa mikono yako. Mimi nakufahamu.
Sikiza, mimi nina roho mbaya sana.
Mimi nakufahamu.
Mimi unafahamu kilichonitoa dawa wewe?
Mimi sikifahamu.
Sasa sikia, mimi nimetoka dar nimeua ndo nikakimbilia hapa.
Mbabe.
Unacheka nini wewe? Sasa sikia, naomba huu ujumbe mfikishie nani? Shangwe, mwambie hivi. Sitaki kuwaona pale nyumbani. Nikiwaona kichwa chako na kichwa chake ni halali yangu.
Hilo tu sema lingine. Kwa sababu mwenyewe kashamwambia achana na dadake mbabe, anisikio. Mimi dadake mbabe nampenda, nikamwambia wewe atakupiga mbabe. Anisikii.
Unajifanya unajua kuongea sana eti.
Ama brother, asante, asante brother.
Tembea.
Afu mbabe sisi mimi nakuogopa, mimi sikuogopi.
Unasemaje?
Dadako mzuri mbabe.
Unasema?
Dadako mzuri.
Nishakwambia sitaki kusikia maneno ya hivyo ya kipumbavu ni leo. Nitakukata shingo wewe, unanielewa wewe?
Kwanza dadako utamuoa wewe?
Nini?
Ah, amna mbabe, mbabe hamna kitu. Hamna kitu. Mimi hamna kitu mbabe. Mimi na wewe. Mimi nakufuata huko huko mbabe. Wewe sisi
Wewe. Hivi wewe mbona kila siku masiala tu, kila siku masiala tu.
Kiza.
Utakuja kuniua wewe.
Yaani unavyoniona hii njia kaka sipiti tena. Unanisikiza?
Sasa kwa nini usipite nje hata?
Hey. Kaka nimepigwa, nikapigwa ngumi za mdomo, nikala vichwa, nikala mijeki. Ah, wewe acha kaka. Ni mtu mwenyewe nimekomaa. Hey.
Wewe nani kakupiga?
Kaka yake Stella na taarifa yako anasema chagua haya mawili, kuachana na dada yake au chague kifo.
Sasa mbabe kwa nini akupige wewe?
Sasa lenyewe unaliona lile.
Si nitafute mimi kama na shida na mimi. Kwa nini akupige wewe?
Kunipiga, amenipiga kwa sababu unanituma tuma sana. Na mimi sitaki kuanzia leo, sitaki unitume. Mimi nimecheza kipigo kule, wewe acha tu. Kaka lile kwanza limekomaa. Nikijaribu kuruka sarakasi, napatwa huko napigwa buti. Nikiruka sarakasi, napigwa kichwa. Ah, wewe acha. Kaka mimi sirudi. Yaani sasa mimi
Sasa sikiliza nikwambie. Cha kufanya, wewe ni mwanaume, mimi ni mwanaume. Tutamfuata kwao.
nani? Mimi na yaani wewe umpate na mimi.
Tutamfuata nyumbani kwao.
Mimi siwezi kukifuata kifo, nishakwambia sifati kifo.
Sasa kifo namna gani? Mimi nishakwambia tu wewe twende.
Kwanza sitaki unitume, kwanza sitaki mazoea na wewe kuanzia leo.
Aya, ay.
Hapo na mimi nimelipiza hapo. Nimelipiza. Mimi kule nimepigwa. Tayari jitu lenyewe limekomaa. Wewe sasa umepigwa na mimi, mimi sijakomaa vizuri.
Sasa unaenda wapi si uje?
Nani? Hivi wewe ushakuona wapi mtu anamsubiri Israeli? Mimi nimsubiri Israeli. Kaka kesho tusamiane kesho. Tuonana kesho.
Sasa sikiliza basi.
Jeni.
Kaka huku shoga yangu.
Shoga yangu nimetoka nyumbani nimeambiwa upo kisimani ndio nimekufuata.
Kulikoni?
Yaani
Mungu mkubwa jamani. Yaani hapo unavyoniona nimetoka kwenu nimeambiwa upo kisimani ndio maana nimekufuata.
Alafu leo mbona una furaha kiasi hicho?
Wewe, yani leo ni furaha moja kwa moyo wangu na amani baridi. Nakwambia.
We Stella, usije kuwa unaniletea tena habari za Shangwe.
Umejuaje? Hivi unavyofikiri mimi na wewe tunaweza tukakaa tukaongea kitu kingine zaidi ya shangwe?
Ah.
Yaani hapa ni shangwe tu.
Makubwa.
Na sasa hivi shangwe zipo kwenye moyo wangu.
Nini?
Yaani shangwe ameshanikubali kwa kila kitu sasa hivi.
We Stella.
Nakwambia.
Kafanyeje?
Amelikubali kabisa, amelipokea. Yaani
Kweli Stella?
Kweli sasa unashangaa nini? Kwani wewe hujui kama mwanamke ashindwi kitu?
Mimi nahisi hapo una mengi ya kunieleza.
Sana.
Subiri nichukue ndoo twende nyumbani ukaniambie kila kitu.
Twende shoga. Twende.
Hapa. Ndondoke.
Stella. Vipi?
Vipi kuhusu nini?
Ah, Stella. Stella, bado hujabadilisha mawazo tu. Sasa unajua mwenzio naumwa ukupenda bwana, naogopa nisije kufa sijakupata.
Hivi wewe, haya masikio yako nasikia vizuri. Haya nasikia vizuri wewe.
Ah, Stella, vipi kwa nini unanifanyia hivi Stella?
Na kufanyia hivi usitokelewa ni nini? Hivi wewe ina maana wewe uelewi kama kakangu mimi ni mkorofi?
Stella, kwani mimi mbona muda wote nakuja humu kaka yako hana beef na mimi naongea naye vizuri tu.
Kwa hiyo kama kakangu ana bifu na wewe, wewe ndio unataka kufanya upumbavu wako kwangu, si ndio? Nimesema hivi, usijifanye kama mtoto mdogo ambaye yuko kindergarten asikii. Nimesema sikutaki.
Stella.
Stella, kwa kipindi kifupi ambacho nimekuwa na wewe, nimegundua vitu vingi sana.
Vitu gani?
Yaani nimekuwa na deni la muda mrefu na nikaamini kwamba dawa ya deni ni kulipa. Nikalipa ili kusudi nisidaiwe tena. Sasa najikuta nikiendelea kukopa zaidi toka ndani ya moyo wako.
Unamaanisha nini?
Vizuri. Namaanisha upendo ni deni kubwa ambalo ulikuwa unanidai mimi. Na nikaamini kwamba kwa kukubalia mimi ningeweza kumaliza kila kitu. Lakini kumbe tatizo liko pale pale. Siku hadi siku nazidi kukupenda. Tafadhali naomba tuwe wadeni wa kufa na kuzika. Unidai upendo na mimi nikudai upendo.
Shangwe, usijali mpenzi wangu.
Kweli
Mimi nitakupenda siku zote za maisha yangu.
wewe najisikia faraja sana. Asante sana. Hata mimi nakupenda sana. Sitegemee kujutia. Chochote basi niambie. Aya, asante sana. Nakupenda sana.
Stella, ulikuwa wapi?
Kule kwa rafiki yangu.
Sikiliza Stella, usitaki kunidanganya. Mimi nimeona upumbavu wako wote kule. Umenielewa? Nishakwambia nini kuhusu Shangwe? Sina kuuliza wewe.
Umenikataza.
Sasa ulikuwa umeenda kufanya nini? Sikiliza, sitaki kuona huo upumbavu tena. Umenielewa wewe? Toka hapa.
Tulia. Hivyo ndo unaweza hivyo, ukianguka ndo unaweza sasa.
Mimi sitaki siendeshi.
Asa unabisha.
Mimi sitaki.
Aya, cheka basi, cheka cheka kidogo.
Kila saa naendesha mtu mwenyewe hata siwezi.
Aya, cheka basi.
Hata hujui kufundisha wenzako.
Usinune basi, usinune, usinune.
Sitaki siendeshi.
Cheka basi, cheka basi.
Twende kwenye mapera. Kwa baskeli twende kwenye mapera.
Eh? Sasa unanibeba wewe au?
Nini? Kwenye baskeli?
Eh.
Chukua tena.
Unanibeba wewe au? Eh?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo maisha yangu yamekuwa ni maisha ya kuwaza, kusononeka. Yaani ndio imekuwa sehemu ya maisha yangu.
Pole sana Shangwe.
Asante.
Lakini Mungu yupo atakusaidia.
Kweli?
Sasa kwa hiyo dadako ndo amebaki pale kwenye nyumba yenu?
Hapana. Kwa sababu dada yangu hakuwa mtoto halali wa baba yangu, kwa watu wa familia yake walikuja wakamchukua na kumpeleka mjini. Na mimi nisingeweza tena kuishi pale, kwa sababu kwa kuishi pale nisingeweza kusahau matukio ambayo yalikuwa tayari yamenitokea.
Ni kweli. Pole sana Shangwe wangu.
Asante.
Mimi niko pamoja na wewe na nakupenda sana.
Hivi Stella, kwa nini umeamua kuusumbua na kuutesa moyo wangu?
Umemaliza?
Stella, nikufanyie kitu gani ili uamini na kupenda kwa dhati?
Kwa hiyo kwamba haya ni matangazo ya vifo eh? Tunarudia kila saa ili mwenye msiba wake asikie. Nimeshasema sikutaki na sikutaki.
Sikiliza Stella, mimi niko tayari kukufanyia kitu chochote kile ambacho unahitaji wewe, ili mradi mimi nikupate wewe.
Iwe vitu kiwe kitu, hivyo ni vyako. Mimi nitabaki na maisha yangu. Nimesema sikutaki na pisha nipite. Pisha nipite.
Stella, kwa nini sasa kila siku sisi tunalumbana tusifikie hatua tukafika mwafaka?
Unajua nyumbani ina kazi gani? Na unajua unanichelewesha kiasi gani? Pisha.
Stella, mimi kukupisha siwezi. Mimi naomba unikubalie.
Aha, kwa kuwa wewe ni jeuri.
Samahani Jaki.
Stella, Stella, kunikataa tu ilikuwa ni adhabu tosha kwenye maisha yangu, lakini umeona haitoshi, umeamua kunimwagia na maji.
Samahani, lakini Jaki na wewe si nilikwambia mimi sitaki, wewe umeng'ang'ania. Lakini nisamee, samahani.
Hata kama Stella, mimi haikustahili kuwa hukumu yangu.
Samahani, samahani sana Jaki.
Stella, na mimi ni mwanadamu, nimeumbwa na moyo wa kuumia kama ilivyo kwa watu wengine.
Lakini sana Yesu nilikwambia Jaki, wewe hujasikia, wewe ni mbishi. Msamee lakini samahani. Samahani Jaki. Nisamee. Samahani Jaki.
Stella, na mimi Mwenyezi Mungu ameniumba na moyo wa kuumia kama ilivyo kwa wanadamu wengine. Angalia Stella, na mimi natokwa na damu kama watu wengine Stella.
Jaki!
Sasa kwa nini mimi sisaminiki na huku wanadamu wote ni sawa Stella?
Jaki, nisamee.
Pengine makosa yako kwangu kwa sababu nilipewa lift tu nikajisahau nikataka kupiga naoni. Naomba unisamehe sana Stella.
Samahani, nisamee. Jaki.
Stella,
Sikiza, njoo nikuambie, njoo nikwambie ilivyokuwa sasa.
sikiliza nikwambie. Hakuna kitu ambacho utaniambia. Sasa basi nimeamini kwamba ninyi wanawake ni watu wabaya sana. Na mimi nilikwambia tu, wewe ukalazimisha ukalazimisha ukalazimisha. Matokeo yake mimi nikakubali kuwa na wewe. Sasa unaona unanifanyia. Asante. Asante. Naomba usahau kama umewahi kuwa na mtu anayeitwa Shangwe. Sahau kabisa habari ya Shangwe, sahau katika maisha yako.
Shangwe.
Wewe na ole wako unifatefate mimi tena. Naomba uachane na mimi kabisa. Uliyofanya yananitosha.
Shangwe.
Alafu wewe ndio una asili ya umbea wewe. Una asili ya umbea na kujua, liangalie. Toka.
Nataka nini wewe? Eh? Naomba usinifuate fuate, naomba usinifuate fuate, niache. Niache na maisha yangu mimi.
Shangwe.
Yaani ina maana unanifuata mpaka huku shamba, sio? Eh? Wewe umenisaliti, umeamua kuongea na Jackie. Nenda kakae na Jackie.
Sikai na Jackie, mimi nakupenda wewe.
Utampenda vipi mtu na umemsaliti?
Mimi sijakusaliti, si unisikilize.
Eh?
Kwani hutaki kunisikiliza sasa?
Mimi sina muda wa kukusikiliza. Na wewe hauna kitu cha kunidanganya mimi. Wewe umenisaliti mbele ya Jackie. Sasa basi, naomba kitu hiki kimoja. Achia shati langu.
Sikuachii. Sikuachii mimi sikuachii.
Stella, nimesema achia shati langu.
Sikuachii Shangwe, sikuachii.
Stella. Stella, wewe sio mtu wa kunisaliti wewe wa kwenda kuongea na Jackie. Sasa basi nasema hivi. Achia shati langu.
Mimi sikuachii.
Achia shati langu.
Sikuachii, mimi sikuachii.
Moja. Mbili, nasema achia shati langu.
Sikuachii.
Achia. Yaani wewe unanisaliti alafu bado unanifuata mpaka huku shamba.
Sawa. Wewe si unipendi. Wewe si unitaki. Hutaki kunisikiliza. Niue. Niue, niue. Niue. Sawa. Sawa.
Stella. Stella.
Kwa babu, sisi tumeona tuje hapa ili tukae na wewe usuluhishe hili swala hapa katikati.
Sina matatizo.
Babu, tumekwambia kila kitu hapa.
Babu.
Sasa
Babu, ina maana umeamua kukaa na hawa watu? Babu, hawa sio watu wazuri.
ubaya wao nini?
Eh?
Ubaya wao nini?
Lakini Shangwe, sungekaa tukaongea tukamaliza.
Wewe unaongea nini na mimi wewe? Kwanza naomba napoongea utoke hapa nyumbani kwetu. Toka nyumbani kwetu.
Shangwe, simsikilize.
Toka nyumbani kwetu. Na ole wako tena nikuone hapa.
Njoo, njoo kijana. Njoo mwanangu, mjukuu wangu, kaa.
Babu, unamuita huyu? Huyu sio mwanadamu huyu.
Kwani anamkia?
Babu, unamuita wa nini huyu?
Na wewe nasema
Babu. Babu, babu, sikiliza babu nikwambie.
njoo kae hapa kwanza.
Babu, baba yangu mimi aliniambia kabisa kwamba wanawake ni kaburi la wanaume.
Shangwe.
Na nitaendelea kuishi kwa mujibu wa wosia wa baba yangu.
Baba yako unamsema mimi ndio baba yake. Kwa hiyo nakwambia kaa hapa. Sawa?
Babu, si unaona wako kimya? Hawana la kuongea wao.
Shangwe, si tusikilize jamani, mbona
Nikusikilize nini wewe, utaongea nini wewe? Eh?
Sikiliza mjukuu wangu. Kioo kina pande hizi. Kina nje na ndani. Sasa chukua kioo hicho ukwangue huku nyuma. Alafu paka rangi huku mbele. Ukiangalia hivi utajiona sura yako. Sikiliza nikupe ukweli.
Neema. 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 Wewe mtukutu. Haya. Wewe jeuri eh? Ndio na baba yako ulivyofundishwa kiburi, si ndio? Ndio maana nakataga mimi kulea matoto matukutu yasiyolelewa. Kuja. Ndio ulivyofundishwa na baba yako eh? Wewe eh? Wewe ni eh? Ndio maana sitaki, ndio ulivyofundishwa na baba yako eh? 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 Chini kwenda chini. Nyamafu. Nakwambia nataka ninyofoe sikio moja moja. Eh? Wewe mtoto, tarudi kwa baba yako, wewe si kiburi. Mimi ni baba yako.
Baba Neema, huyo mtoto ana makosa gani jamani?
Eh? Kanikosea. Kanikosea.
Basi mwanangu, basi.
Eh?
Basi.
Naita zaidi ya mara 10. Mtoto gani kiburi?
Basi.
Eh?
Ngoja afundishe discipline. Kuja.
Usimpige, huyu ni malaika.
Wewe kuja. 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 Wewe ndiye nilikuwa nakutaka. Wewe ndiyo niliokuwa na oh. Unajaza choo. Acha. Acha niwe.
Nisaidieni jamani, nakufa.
Kuna nikaje?
Shemeji ni nini?
Eh?
Shemeji, mbona hivyo na wewe?
Ah, ngoja ni.
Shemeji, kuna nini lakini? Pole dadangu, pole. Hizo pombe zako zinaweza kusababisha kumpiga mke wako. Kwa nini lakini siuache?
Nileta jeuri. Nileta eh?
Pole dada. Dada, nyamaza.
Acha niwe.
Shemeji, kumbuka huyu ni mke wako. Nyamaza dadangu, nyamaza. Shemeji, acha kumpiga, mwache.
Acha niwe.
Kakukosea nini?
Mwe kila siku ngumi kwa
Eh?
Nyamaza dada.
Alifanya kiburi mimi. Kiburi mimi.
Mwache, usiendelee kumpiga shemeji, mwache.
Kiburi mimi.
Hizo pombe zako si uziache shemeji.
Sio pombe.
Nyamaza dada.
Eh? Na bahati yako ilikuwa ni kukanyage, hata kuwa ni uwe. Wananiletea watoto wasiokuwa na baba hapa, wanazidi kujaza choo. Mama kahaba, toto kahaba, Shangwe dume la shoka kuja, Shangwe kuja, wewe ndio dume la shoka baba, wewe ndio dume la shoka ulibaki, ndio baba wa nyumba. Hata baba yako ni fereo mimi.
Shemeji, usifanye hivyo kumpiga mkeo.
Kwani umeoa? Nimeoa mimi eh?
Lakini usiwe unampiga.
Asa hebu
Sio hivyo shemeji.
umeoa haya kuhusu go. Kabla sijabadilisha kibao kwako, sawa? Yule karagosi Neema sio dada yako, sawa? Sawa sawa, Shangwe, wewe ndio baba wa nyumba. Haya, mtu yeyote ndani ya nyumba akifanya nyoko, weka kofi, sawa? Nenda, kuna chakula nimewekewa, tafuna wewe. Hey. Why?
Hayo ndio yaliyomkuta marehemu baba yako katika kukurupuka kila jambo. Usifate vumo la kusikia, wasikilize ndugu zako.
Sikiliza Shangwe. Hakuna ukweli wowote kwamba mimi na Stella tulikuwa ni wapeto na mahusiano yote ya kimapenzi.
Ila
Mimi na Stella Shangwe ni marafiki tokea utoto. Yaani ni marafiki wa muda mrefu sana. Ukweli uko hivi Shangwe.
Basi jitwishe. Wewe
Yes.
Ngereza kuni.
Eh? Kuni sasa bado tunachota maji.
Ninoboy.
Eh?
Staki, staki, staki. Jaki, Jaki. Mwaga maji naenda kuchota.
Sawa. Sasa Stella,
Kwanza subiri. Mimi kwa sababu napika ndani unaongea haraka haraka. Maana ukianza kuongea humalizagi na kujua.
sikiliza Stella, leo nimekuja tofauti na ninavyokuja siku zote. Leo utani wote tunaweka pembeni.
We! Tangu lini ukaongea bila utani?
Stella, kwambiaje?
Huwezi.
Leo mimi nimekuja tofauti. Yaani leo utani wote tuweke pembeni, tunaongea issue serious. Unajua ni rafiki yangu muda mrefu sana.
Ndio.
Tokea tuko shule.
Tangu wadogo.
Si ni marafiki. Katika urafiki wetu mimi naamini Stella ushanisoma mambo mengi sana na mimi pia nisha kusoma mambo mengi sana.
Kweli.
Kifupi tunafahamiana, si ndio? Sasa kulingana na tabia zako mimi nilivyozisoma, mwenendo wako, mimi natamani pengine Mungu akitusaidia baadaye, pengine tuwe zaidi ya marafiki, si ndio? Na baadaye Mungu akitusaidia tuje kujenga familia hii, mimi na wewe.
Familia moja,
Yaani maanisha hivi Stella, baadaye napenda wewe uje kuwa mke wangu, kwa sababu katika kijiji hiki hapa mimi nishaangalia tabia za wasichana wote, mimi nimeona wewe ndio unayenifaa.
mimi na wewe.
Ndiyo Stella, kwani kibaya ni kipi?
Umevuta bangi?
Mimi najua lazima uhisi navuta bangi au nimekunywa pombe, kwa sababu haya maneno ninayoongea ni mageni kwako, lakini mimi niko sawa, sijatumia kitu chochote.
Sasa vizuri. Umeongea hisia zako. Lakini sasa umeongea hisia zako lakini umekosea. Yaani umekosea na umeharibu. Sasa basi, kwa kuwa huna akili na akili zako zikikutuma unaropoka, unakurupuka kama chafya, nyanyuka. Nyanyuka.
Sasa Stella, tukae tuongee.
Nimesema hivi, nyanyuka.
Stella, kwa nini?
Toka.
Stella, hebu acha hivyo bwana.
Nikihesabu mpaka moja, nataka utoke.
Stella, mimi nakuheshimu lakini mbabe.
Nimwite mbabe. Toka.
Stella, basi poa, basi tukae tuongee tu.
Tunabishana. Tunabishana.
Basi Stella.
Nenda.
Huo ndo ukweli Shangwe. Mpende sana Stella. Stella ndio msichana mwenye mapenzi ya dhati na wewe. Pengine nafasi ulionayo Shangwe, wanaililia vijana wengi hapa kijijini lakini wanaikosa.
Babu, babu, naomba unisamehe. Mimi ni mjukuu wako. Nimekukosea sana babu. Naomba unisamehe babu yangu. Naomba unisamehe babu.
Ndio.
Babu, nimewakosea watu pasipo kujua.
Basi ombana nao msamaha.
Jackie, ni kweli kwamba nimekuhukumu kwa kosa ambalo halikuwa la kwako. Hali kadhalika Stella, mimi ni mkosaji mbele yako. Naomba unisamehe. Sikuelewa yote haya kabla. Ndio maana niliamini haya ambayo yalikuwa yananitesa mimi. Kweli. Jackie, tutaendelea kuwa marafiki mimi na wewe.
Bila shaka Shangwe, wewe ni rafiki yangu.
Asante sana.
Vizuri, endelea na mambo mengi. Na mimi sisikii tena kivipi.
Mama, mama, nimekuja hapa kwako kuomba msamaha. Nimekukosea sana mama. Kupitia wewe mama nilizaliwa. Kwa uwezo wa Mungu nikafanyika kuwa mwanadamu. Nimekosa, naomba unisamehe. Kwa msalaba wako nikaona hawafai katika dunia hii. Nikaona si kitu chochote. Kumbe kwa kitu ambacho nilikuwa sikifahamu. Niko hapa mbele yako mama. Moyo wangu hauna amani kabisa kwa kitu ambacho nimekitenda. Mama, najua umelala tu hapa. Unanisikia ila huwezi kunijibu. Ila nina imani kwamba kilio changu umekisikia mamangu. Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe mama. Mimi mwanao Shangwe.